إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah tunamshukuru Allah kwa neema zake aliyetuneemesha uhai, bado tunaishi tukiwa na afya, na wengine ni wagonjwa. Mungu awapunguzie mitihani, atupe mitihani midogo midogo. Allah kwa neema zake ametupa akili, ametupa fahamu, ametuneemesha Uislamu. Ndugu zangu, hizi ni neema kubwa, ijapokuwa huwa tunatingwa mpaka baadhi ya nyakati tunaona kama sio neema, ikiwa mtu labda hajapewa tu alichokifikiria yeye. Ndugu zangu, siku moja kuna mtu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, ya Rasulallah, ayu nnasi khair? Huyu mtu anamuuliza Mtume, anamwambia, e, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hivi katika watu ni mtu gani mtu bora sana? Mtume kwa urahisi sana akamjibu kwa ufupi sana, qala sallallahu alaihi wa sallam, Mtume akasema kumjibu, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora sana ni yule ambaye Allah amemrefushia umri na akajalia matendo yake yakawa mazuri. Umri kila ukiongezeka matendo ni mazuri, huyu mtu ndiye mtu bora. Huyu bwana hakutosheka, akauliza tena, fa ayu nnasi sharrun ya Rasulallah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na mtu shari kabisa ni mtu gani? Mtume kwa wepesi vile vile akamjibu sallallahu alaihi wasallam, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye Allah anamrefushia umri na matendo yake yakawa mabaya. Allahu akbar. Sasa tuachilie mbali lile la kwamba we hapo ulipo umepewa umri mrefu au haujaongezwa kuwa mrefu, lakini si uko hai? Kile kipindi uko hai na unasikia maneno haya, kama matendo yako ni mazuri fabiha wa neema, alhamdulillah. Lakini kama si mazuri, basi manake we ni mtu shari. Geuka, badilika mara moja, usiwe shari, ili Allah akiuendeleza huo umri wako uwe ni mtu bora ambaye atakuwa amekurefushia umri na matendo yakawa mazuri. Ndugu zangu, bado tumo katika neema hii ya umri na neema ya ufahamu, kuyafahamu matendo mema ni yapi na yasiyokuwa mema ni yapi. Tumekaa tunaishi, tunaelewa.
Nikikuzindua ndugu zangu, pamoja na kuizindua nafsi yangu, kuna watu wamekufa wanatamani kurudi duniani waje wafanye matendo mema waliokuwa wanaweza kuyafanya. Allah amewarekodi watu hawa katika makundi mawili hayo ya watu hawa. Kundi moja kafiri kabisa, mpinzani. Kundi la pili hakuwa kafiri, ni muumini, lakini hakufanya vizuri tu, ameishi hajafanya vizuri. Wakati wa kufa Allah amewarekodi hivi katika Suratul Mu'minun aya 99. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Mpaka wakati ule anapomfikia mmoja wao mauti katika makundi haya mawili, anakufa sasa, anasema ya Rabbi nirudisheni, nirudisheni, huenda nikafanya mazuri. Ya Rabbi nirudisheni ili nifanye mazuri katika vile vitu nilivyoacha huko. Kuna mambo nilikuwa naweza kuyafanya sijafanya, nirudishe ya Rabbi. Sasa ndugu zangu, kila mmoja tukiwa hii Qur'ani tunayo, tunaisoma, na umri tunao na tunafahamu, hebu tubadilike, tubadilike, tusingoje wakati ule useme ya Rabbi nirudishe. Urudishwe vipi? Hakuna kurudishwa. Ndugu zangu, bado tumo katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao Allah ameupa heshima kubwa, ameutukuza katika ile miezi minne mitakatifu, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na huu wa Rajab. Huu ni mwezi ambao Allah ametukataza dhulma kwa kila aina, kila aina ya dhulma Allah ametukataza. Ndugu zangu, na kuacha dhulma ni katika kheri na katika wema. Yaani kule kuwa hujafanya jema lakini hufanyi dhulma, huo pia ni wema. Kwa hiyo tujiepushe na kila aina ya dhulma, nao ni wema. Na kule kujiepusha na dhulma kutamsukuma mtu azidi kufanya mema. Allah atujalie kuwa katika hao. Tuutukuze huu mwezi mtukufu kwa kufanya kheri na kuacha yale aliyotukataza. Baada ya utangulizi huu, huku mbele yetu siku si nyingi. Hapa tulipo, manake Rajabu tumekwisha ikata zaidi ya nusu. Mbele yetu kidogo tu tunaupokea mwezi wa Shaabani. Na mwezi wa Shaabani una sifa zake, una na fadhila zake kubwa. Miongoni mwa sifa zake na fadhila zake kubwa, hebu tumsikilize Usama bin Zaid akisema maneno haya. Usama bin Zaid alimuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. E mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sijakuonapo mimi ukifunga sana kama ninavyokuona ukifunga mwezi wa Shaaban. Rasulullah, kuna nini kwani hapa? Sijakuona miezi mingine ukifanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamjibu maneno haya, dhaka shahrun taghfulu nnasu fihi anhu, huu mwezi wa Shaabani huu ni mwezi ambao watu hughafilika nao sana. Kinachowaghafilisha ni nini? Baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi ambao uko kati ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Kuna kitu hapa kinawaghafilisha. Wanauangalia mwezi wa Rajab, wakiangalia yale makatazo ya dhulma, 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 wakachunga sana. Wakishamaliza hilo tu, akili yao iko Ramadhani inakuja, kuna Lailatul Qadri, kuna mwenye kumfuturisha mtu yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wametingwa na Rajab, halafu wakatingwa na Ramadhani, wakaghafilika na Shaaban. Mtume sasa akataka kuondoa ule mughafala ambao na sisi tunakusudia kukumbushana hilo. Hili ndio somo lenyewe. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Nao mwezi wa Shaabani huo unaokuja sasa hivi ni mwezi ambao matendo yetu ya mwaka mzima hunyanyuliwa kwa Bwana wa viumbe. Sasa Mtume akatoa angalizo akasema hivi, baada ya kuwa hali ndio hiyo, wa uhibbu an yurfa amali Wa ana saim, na mimi nikapenda matendo yangu yakinyanyuliwa yanyanyuliwe nikiwa nimefunga. Kwenye hadithi hii tumejifunza vitu kwamba mwezi wa Shaabani huu unaokuja huu ndio mwezi ambao Mtume alifunga sana, si Rajabu. Hatukukatazwa kufunga Rajabu, ni vizuri kufunga, ni mwezi mtukufu na kuutukuza ni vizuri sana. Na kuna siku zile ambazo Mtume alikuwa akifunga, ukizifunga pia ndani ya mwezi wa Rajabu safi sana. Lakini mwezi ambao Mtume alifunga sana ni mwezi wa Shaaban, na akasema ni mwezi ambao watu hughafilika nao, lakini una fadhila hizi. Huu mwezi matendo ya waja hunyanyuliwa kwenda kwa Allah Bwana wa viumbe, na mimi napenda matendo yangu yakinyanyuliwa niwe nimefunga. Ndugu zangu, hilo ni angalizo lisitupite, na mwezi hauko mbali. Mwezi hauko mbali, hilo lisitupite, tujiandae kabisa. Katika fadhila zake nyingine, mambo ambayo yapo ndani ya mwezi huu, sifa zake, Mama Aisha radhiallahu anha anasema hivi: kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Katika sifa za mwezi huu tulikuwa tukimuona Mtume akifunga sana mpaka tukasema hatofungua. Yani moja mbili, ameanza kufunga. Ijumaa, Jumamosi amefunga, Jumapili, Jumatatu imekuja, Jumanne akafunga, Jumatano, Alhamisi, alafu tunaona kama hatofungua tena. Alafu baadaye Mama Aisha anasema hivi, wayuftiru hatta naqula la yasum. Alafu baadaye tunamuona amefungua mpaka tunasema hatofunga. Kwa hiyo kufunga sana kupo, lakini baadaye anafungua. Akasema wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan, sikumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikamilisha mwezi mzima kufunga ila mwezi wa Ramadhani. Hilo nalo ni angalizo. Mwezi Mtume alioufunga mzima ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tufunge sana katika mwezi wa Shaabani ukija, lakini si mwezi mzima. Kufunga mwezi mzima kwa kumuiga Mtume ni mwezi wa Ramadhani tu. Hii ni riwaya ya Imam Bukhari imesema hivyo. Riwaya ya Imam Muslim ilitia msisitizo huu katika hadithi hiyo hiyo aliyosimulia Mama Aisha, mpaka baadhi ya watu wakatolea hoja wakasema Mtume aliwahi kufunga mwezi mzima. Kuna msemo tu hawakuuzingatia. Iko riwaya inayosema hivi, kana yasumu Shaabana kullahu, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote. Lakini ikaendelea, kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa akifunga Shaabani isipokuwa kidogo. Maneno haya ni misemo hii, ni kama vile ukisema umekula ng'ombe mzima lakini kasoro mkia, maana kuna kitu kidogo hukufanya. Kwa hiyo msemo huu kama mtu akiusema nusu, inaonekana kwamba iliwahi kuthibiti Mtume kufunga mwezi mzima. Haikuthibiti hivyo. Mwezi mzima kama vile riwaya ilivyokuja, sikumuona kufunga mwezi mzima ila Ramadhani tu. Hayo ndio maneno yaliyokaa na yametulia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia maneno haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Surat Al-Ahzab aya 21. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kumekuweko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi kiigizo kizuri sana cha maisha. Kwa kila mtu anayetaka kufaulu, anayetarajia kukutana na Allah ili alipwe vizuri, kiigizo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu anayetarajia siku ya malipo ipo na akamkumbuka Allah sana, kiigizo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumuige yeye ili tufaulu, tusitafute tafute mambo ya kwetu sisi, hatutofaulu. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bi sunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni ndugu zangu, na yusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya 31, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema Mtume, uambie watu hawa, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah, Mtume anasema basi nifuateni mimi. Yani Mtume anasema hivyo, nifuateni mimi. Yuhibbukumullahu, Allah atakupendeni mkifanya hivyo. Wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni dhambi zenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Ndugu zangu, katika hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, ameipokea Imam Muslim, Mtume alisema maneno haya: la tuqaddimu ramadhana bisawmi yawmin wala yawmain, msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili. Yani hapo Shaabani ikifika, Ramadhani inakuja, usitangulie kufunga siku moja au mbili halafu ukaunganisha na Ramadhani. Illa, isipokuwa ayuwafika dhalika sauman kana yasumuhu ahadukum, isipokuwa kama mtu alikuwa mmoja wenu kuna saumu fulani alizokuwa anafunga zikampelekea saumu hizo au saumu hiyo kuwa aunganishe na Ramadhani kwa saumu hiyo, hilo limeruhusiwa. Lakini kama sunna tu mwenyewe unataka kufunga, usiitangulie Ramadhani kwa siku moja au siku mbili. Yaani kwa mfano, kama mtu ilikuwa ana tabia ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, ni tabia yake, ikawa Jumatatu au Alhamisi ndio imefika kwenye hiyo, unafunga leo, kesho imeingia Ramadhani, hapo ni haki, unafunga, umeruhusiwa. Ilikuwa mtu ana tabia ya kufunga saumu za Nabii Daud, siku moja anafunga, siku ya pili anapumzika, siku moja anafunga, pili anapumzika, ikafika amepumzika siku ile ya kufunga ndio anafunga, alafu imekuja Ramadhani, hakuna lawama kwenye hilo. Ilikuwa mtu ana nadhiri fulani ambayo alikuwa anaitekeleza kwa siku ile, hakuna lawama kwenye hilo. Lakini kwa kujiamulia tu kwamba si Shaabani bwana, nimeamua leo kufunga, alafu kesho inakuwa Ramadhani, tusifanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituweka sawa kwenye hilo, na mtu kumuiga Mtume ndio kufaulu. Allah tujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ndugu zangu, tuna shida nyingi, hebu tuweke nia za kumuomba Mwenyezi Mungu atutatulie shida zetu. Ya Rabbi, tutatulie matatizo yetu, tunyooshe sawa sawa, tunyooshe, utuepushie shida zetu na uwanyooshe wenzetu waliopotea. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.